Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameielekeza Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST kusimamia mageuzi na mapinduzi makubwa ya sekta ya madini nchini ili kuifanya sekta hiyo kufanya vizuri zaidi kwa kutoa uelekeo wa uchumi wa taifa la Tanzania. Akihitimisha mkutano wa siku mbili wa taasisi hiyo uliofanyika mkoani Morogoro kwenye lengo la kutafakari namna bora ya kufikia malengo mapya yenye kauli mbiu isemayo madini ni maisha na utajiri, Mheshimiwa Mavunde amesema kuwa sekta ya madini kwa sasa iko mikononi mwa taasisi hiyo, hivyo wana uwezo wa kuipandisha au kuishusha, hivyo ni vyema wakafanya vizuri kwenye mageuzi na mapinduzi makubwa kwenye sekta hiyo.
Kwa mujibu wa sheria, lakini tumeongezea jambo kubwa la kusimamia mageuzi ya sekta ya madini hapa nchini. Ndugu zanguni, sijui kama mnafahamu nafasi kubwa mlionayo hapa nchini. Mnaweza mkawa mnaichukulia GST kawaida kwa sababu ndio umekuwa labda mfumo wa siku zote, lakini mimi naomba niwatoe huko. Naomba niwatoe huko na kuwapa nafasi muhimu sana katika uchumi na maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Ninyi mliokutana hapa ndio mna uwezo wa kufanya mageuzi makubwa ya sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Sekta ya madini ipo mikononi mwenu. Mna uwezo wa kufanya tufanye vizuri zaidi kama nchi na uchumi wetu upae. Mna uwezo wa kuirudisha nchi miaka mingi sana nyuma.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa GST Dr. Musa Budeba amesema kuwa taasisi hiyo imekuja na mpango wa kuanza na kuendelea na mpango kazi wa kufanya tafiti kwa kuzingatia umuhimu katika kutafuta maeneo yenye madini adimu na madini mkakati, kuanzisha mfuko maalum wa utafiti pamoja na kuboresha huduma zake ili kufahamika zaidi katika umma na dunia kwa ujumla.
Zinahitaji kufanya follow up, ila high resolution ndio ya kwanza kabisa inafungua, na ikishafungua na area of concentration, badala ya kila mtu kuchoronga kila sehemu bila kwa kubabia, kama ambavyo umekuwa unasisitiza, that is the baseline muhimu sana. Lakini mkakati mwingine ambao tulipanga ni kuandaa maandiko mbalimbali ili kutafuta fedha za utafiti. Hilo nalo linafanyika, na hata lile andiko lililoelekeza liko hatua za mwisho, tutaliwasilisha kama lilivyoelekeza. Lakini tukasema ni vizuri wale wanaokuja kufanya demonstration, haya maeneo tunayaongezea value, tunafanya follow up sisi wenyewe, hasa kwenye maeneo ya madini mkakati. Kamishna tulishakwisha zungumza naye pia kutenga hayo maeneo. Kwa hiyo result inakuja full package.
Anajua naye ni mtaalamu kwenye masuala ya resource modeling, lakini tukipata na wale watu ambao wapo kwenye industry wakaja wakasaidia, bado tuna uwezo mkubwa wa kuwatumia Watanzania ambao ndio wanaoendesha migodi kwenye kuestimate hizo resource, wakatusaidia na kuelimisha baadhi ya watu kwenye taasisi yetu ya jiolojia, na wakatusaidia sasa kufanikisha malengo ya kukamilisha kazi za kukadiria kiasi cha mashapo yanayopatikana kwa baadhi ya miradi ambayo tunakuwa na interest nayo. Na tukiweza kufanya uvumbuzi wa mashapo machache, itaipa nguvu GST ya kwenda kunegotiate on behalf of the government, na mtapata hela nyingi vile ambazo zitawasaidia kwenye kuendesha shughuli zetu na nchi itafikia kwenye malengo mazuri.
Rajab Mokiwa, Moka Media.